Ya Siaya, na ni kwamba sherehe za siku tatu za kitamaduni zinazojulikana kama Piny Luo Cultural Festivals zinatarajiwa kuweza kuanza kwa kishindo, na kikosi chetu cha NTV tayari cha NTV kimefika katika kaunti hiyo ya Siaya kwa hafla hiyo ambayo itapeperusha moja kwa moja hapa NTV. Tuungane sasa na wahari ama mhariri Paul Nabiswa, namuona yuko na mrembo Michelle Ngele, pengine baadaye watatuarifu Lofty Matambo yuko upande gani? Upande ni wenyu, tuelezeni. Je, tutarajie wapi ama kipi kutoka kaunti ya Siaya katika siku tatu zijazo?
Naam, asante sana Lois Wangui na kupata kwa njia iliyo nzuri. Tuko katika eneo la Migwena hapa katika hafla maalum ya matayarisho ya sherehe ambayo zinaitwa Piny Luo, yaani kwa maana ya Kiswahili ni kwamba ni sherehe za huku ama himaya ya Waluo. Watu wametoka mbali na karibu na shughuli zimeanza, maandalizi ya kesho yako katika sehemu hii, na sisi tumekita kambi hapa kukuletea matangazo moja kwa moja kutoka leo hadi siku hiyo nyingine ambayo yatakuwa yanakamilika tarehe 2, ambako kutakuwa na mechi kati ya timu ya Kitara kutoka Uganda, hali kadhalika timu ya Gor Mahia ambayo ndio mabingwa wa ligi ya taifa nchini Kenya. Kukufahamisha tu ni kwamba ni sherehe ama shughuli ambayo itakuwa na mambo mengi na vile vile kutakuwa na wageni kutoka nje na ndani ya Kenya, nchi za Kenya, Uganda, Tanzania na Sudan Kusini ambazo zina Waluo kutoka katika maeneo hayo, kwa maana kwamba kama ni Tanzania kuna sehemu ya Ukerewe, kama ni Uganda kuna wale Lango na Acholi, na hapa Kenya vile vile kuna hawa Waluo ambao watakuwa wanasherehekea utamaduni wao. Alafu katika kituo hiki ambacho vile vile ni cha michezo na sanaa, tutaonyeshwa mila na tamaduni mbalimbali za jamii ya Waluo. Lakini kutaja tu kwa ufupi ni kwamba kumekuwa na Waziri Mkuu Raila wa zamani Raila Odinga katika sehemu hii. Lakini kabla tukwende kwa Lofty, vile vile kwa sababu hili ni eneo la watu ambao wanachapa Kiingereza, tunaye binti hapa Michelle Ngele aseme mawili matatu kidogo, lakini kwanza mimi nasema Amosi, bila shaka Wajaluo mmesema ber au namna gani? Unasemaje?
Unasema Nabiswa, umesahau kuongeza jina langu la mwisho, Michelle Ngele Odhiambo. Na sijui kama umejifundisha lugha ya huku. Unajua huku ikifika mchana wanasema Irienade ama ni Orienade.
Si nimesema Amosi.
Lakini nitajifunza vizuri. Lakini nikubali tu kidogo niongee lugha ya Kimombo. We are here at the Migwena grounds, this Piny Luo Festival. So Piny Luo loosely translates into the land of the Luos. And the theme of this year's festival is celebrating the roots of our culture and heritage. So what we expect to see for the next 3 days essentially is a conglomeration of many Luo cultures that will be taking place at these very historic Migwena grounds, which sit at the foot of the Got Abiero Hill. In fact, what has it that it is at these very grounds, Nabiswa, that the founding father, Jaramogi Oginga Odinga, met the mother of Raila Odinga. It's also at these very same grounds that it is said that he predicted his death as well. So we'll be giving you a lot more of the culture and history of Luoland within the next 3 days at this Piny Luo Festival. Tomorrow, many of the guests here will be treated to Luo music, Ohangla, Benga, as we cross over to the year 2025 in style. But the culmination of this event will be on the 2nd of January, and we'll be opening the state-of-the-art 20,000-seater Jaramogi Oginga Odinga Stadium.
Mtuue mkitaka, lakini hatutoki hapa. We have occupied the town, we have chained ourselves until all the abductors are released.
Okayo, anything to say, Mr. Okayo? Tunasema kwamba wenzetu lazima watolewe. Billy Mwangi, Peter Muteti, wote lazima watolewe, wote lazima wakuwe released. Wakiwa alive. Billy Mwangi, Peter Muteti. Oya, oya, shika simu. Haya. Najua. Zima kwanza. Zima, zima. Why you unleashing violence on
Why you unleashing violence?
Songa nyuma kidogo.
I have not seen my country.
Polisi wote wameshinda kutafuta wenye wamekuwa abducted, wamekuja kutudhulumu.
Tunakuja watu wenye wame. Kwani hamna kazi?
Yaani hawa mapolisi wote, huyo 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 polisi huyo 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 polisi huyo, yaani hawa mapolisi wote
Hamna kazi. Kazi yenu ni gani? Huyo comrade back. Huyo. Haya, walishika na Muteti, walidhani wa yake mapambano yaendelea, yaendelea, mapambano yaendelea, mapambano yaendelea.
mapambano.
Walishika na Muteti wakadhani wameshinda, kumbe badala ya mapambano yaendelee, mapambano yaendelee, mapambano yaendelea, mapambano yaendelea, yaendelea. Walishikana, waliona.
All right, so we're still here at the Migwena grounds for the Piny Luo Festival. Very different from what will be happening, what's happening currently in Nairobi County. Now, earlier today, former retired Prime Minister Raila Odinga was here to inspect these grounds where several dignitaries will be attending. Let's just listen in to what he had to say. But before that, let's go to Lofty Matambo. He's on the other side of these Migwena grounds. Lofty, good afternoon. What are people saying where you are?
Sadakta Nabiswa na Michelle wanasema wasebiro wasechop one Piny Luo. Ndo sababu tuko hapa Piny Luo, tamasha babu kubwa la siku tatu kama alivyotaja mwenzetu Lois akiwa kule studioni, na hapa kila kitu safi kabisa. Wajaluo hapa wanasema ni Maber, Kisumu Maber, Siaya Maber, Migori Maber, Homa Bay Maber. Ni kaunti nne ambazo zimeunganishwa na utamaduni wa Kijaluo, kaunti ambazo zinafuatana katika ramani ya kaunti nchini Kenya, kaunti nambari 41, 42, 43, 44. Kwa mara ya nne chini ya tamasha hizi za Piny Luo zinakuja pamoja kufanya utamaduni wao ujulikane mbali na karibu. Kumbuka mtazamaji, ni tamasha babu kubwa hili ambalo litaleta si wa Kenya pekee, lakini vile vile nchi jirani ikiwemo Uganda, Uhabeshi kwa maana ya Ethiopia, na vile vile nchi ya demokrasia Kongo pia ni watu ambao watafika hapa. Kumbuka nchi hii upande wa Migori, ukivuka ukiingia Migingo, utaingia Uganda kule, na ni kaunti ambayo imejivunia kwamba ina urafiki mkubwa sana na kaunti ile. Kwa hivyo ni kaunti ambayo pia imealikwa na tunatarajia hapa kumwona Rais Yoweri Kaguta Museveni, ikiwa itakuwa ni siku ya funga kazi tarehe 2 hapa pamoja na Rais William Ruto. Lakini itakuwa muhimu zaidi kutaja kwamba mbali na utamaduni ambao utaonyeshwa kuanzia hapa katika uwanja huu wa Migwena, huu ni uwanja wa utamaduni na michezo. Ukiangalia tayari kule ni kwamba kuna mechi ambayo imekamilika muda si mrefu, vijana wakionyesha umaarufu wao katika hali ya kupasha misuli moto na kupiga jaramba kwa ajili ya mtanange mkubwa kabisa ambao utakuwa unachezwa siku ya Alhamisi tarehe 2, Kitara pamoja na Gor Mahia. Kumbuka Gor Mahia ni timu ambayo hapa ikipatiwa uzito ni kwamba ni timu ambayo inaleta si hali ya michezo kuunganisha, lakini pia ni kama utamaduni wao. Maanake ni timu ambayo ilibuniwa zaidi ya miaka 50, mwaka 1968. Kwa hivyo inaenziwa sana Wajaluo na kuwaleta pamoja magavana wanne, James Orengo akiwa mwenyeji hapa, watakuwa wanaangalia itawapeleka wapi katika vilele vya juu. Ningependa kwa dakika moja kabla kukujuza wageni ambao wamefika awali. Raila Amolo Odinga amefika hapa na kuweza kukagua uwanja na tamasha. Niko na mhariri mwenzangu Roslyn Obala ambaye labda kwa sababu anatoka maeneo haya atatuambia tu kwa kugeuka hivyo. Obala, utuambie umuhimu wa tamasha hizi ambazo zitaanza hapa. Kuna Got Ramogi, kuna kufungua uwanja huu wa michezo wa kimataifa wa Jaramogi, ina maana gani kwa Wajaluo wa maeneo haya?
Lofty, asante sana. Hii utamaduni ambayo inafanyika leo ina muhimu sana kwa Wajaluo. Kwanza kwa sababu hii ndio edition ile ya 4 ambayo inafanyika hapa Migwena. Migwena iko kwa sub county ya Bondo. Lakini ile umuhimu wake ni ile kuleta jamii ya Wajaluo. Naye kesho watakuwa naenda wale wazee Wajaluo watakuwa naenda pale Got Ramogi kama kuiombea kama shrine ya Wajaluo, na hata watakuwa natembea kwa zile shrines za Wajaluo zile tuko nayo pia kwenda kuangalia nayo kuleta Wajaluo pamoja. So hii utamaduni wa leo ni kuleta Wajaluo wote pamoja tuangalie mila yetu, ikuwe ni zile sera zetu, chakula zile tunakula. Hata kitambo ulikuwa unasikia tukisema Luo Gitimbegi, inamaanisha ile utamaduni yetu na hata kimila na desturi yetu.
Kumaanisha aha.
So hizo ndio vitu tutakuwa tunafanya kesho. Na unajua hii utamaduni itakuwa ya siku 3.
Naam.
Naye kama hii ya Migwena imefanyika siku 2, lakini kila mwaka inakuanga siku moja.
Aha.
So unaona sasa ni siku 2 ndio ilete Wajaluo pamoja. Na hata uko umesema vizuri, umesema umenena ukasema inaleta kaunti 4 zote pamoja.
Naam.
Na italeta pia sisi wote pamoja, na tuangalie tuone tulipotea wapi na mahali gani inatakana tusilegeze, tulete pamoja.
Sadakta kabisa. Na mtazamaji, awali kinara wa ODM Raila Amolo Odinga alifika hapa kukagua kinachoendelea, na hebu tusikize kiduchu tu amesema nini na wanahabari na wananchi wa hapa Siaya kabla kuondoka muda mfupi uliopita.
Hii ni Migwena Sports Festival. It's from time immemorial. It has been held in this ground from the times of our forefathers. They used to come here. It was a playground. People used to wrestle here, wrestling. Then people also used to play what was called an adhula, which in today is called soccer au kandanda. Watu walikuwa wanacheza hapa. Kwa hivyo sasa tumepofusha. Sasa nafikiri kama miaka 10 hivi imekuwa ikiendelea. Na vile unavyojua, mwaka jana tulikuwa na hafla kubwa kule Homa Bay, kunaitwa Piny Luo. Wakaamua ya kwamba mwaka huu itakuwa hapa Siaya. Sasa Siaya itakuwa kubwa kushinda ile ambayo ilikuwa Homa Bay. Na sasa wamealika wageni kutoka nje, kutoka Uganda, Jaluo kutoka Padhola, Acholi, Aluru, hata wengine kutoka Sudan watakuja hapa, na wengine kutoka Ethiopia, Tanzania. Ni
Na hii hatua ya kualika nchi zingine jirani kwa shughuli kama hii, ni kwa nini mnafanya hivyo?
sababu ya kudumisha mila. Unajua kuna mila zetu, tunasema utajiri wa taifa la Kenya ni ile tofauti ya mila ambayo tuko nazo hapa. Tunataka kudumisha mila zetu kama Waafrika ili tuweze kujua sisi tumetoka wapi, tuko wapi na tuelekee wapi. Kwa hiyo itaunganisha hata kama Kenya. So, kwa culture kwa mfano ile ya Maragoli juzi walikuwa wanafanya kule nini Mbale. Wengine saa ingine Wakikuyu wanafanya yao, hata Wakamba. Hiyo ndio inaweza vile vile kurithisha wale watoto vizazi ambao wanakuja mila. Maana vile navyojua Waswahili husema ati mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo watoto wetu tunataka tu watu wao wanaongea Kizungu na Kisheng na wajui kule walikotoka. Hiyo sio taifa.
Mwisho kabisa, kuna timu kutoka Uganda itakuwa inakuja na vile vile wageni mashuhuri kutoka katika hizi nchi nyingine. Ina umuhimu gani wakati huu?
Tuko na timu kwa mfano ya kandanda ambayo itakuja hapa kucheza na timu ya Gor Mahia. Hiyo itakuwa ni kilele ya hafla hizi hapa. Manake unajua wamejenga hapa Siaya stadium ya kisasa. Hata sasa wanaweka ile tartan track ambayo haijaonekana eneo hii ya Kenya. Sasa hiyo siku hiyo kwanza hiyo kiwanja itazinduliwa na Rais Museveni pamoja na Bwana Ruto na mimi. Itaitwa Jaramogi Oginga Odinga Stadium. Alafu siku hiyo kwanza curtain raiser itakuwa ni wale wabunge wa hapa, timu ya wabunge wanacheza na timu ya Piny Luo Combine ambayo itakuwa inaleta watu kutoka Migori, Homa Bay, Kisumu na Siaya. Wakishacheza hiyo basi baadaye sasa finali itakuwa baina ya Gor Mahia na timu ya Uganda. Alafu yule ambaye atashinda atapewa Jaramogi Oginga Odinga Cup siku hiyo.
Sadakta mtazamaji, ni maneno yake Raila Amolo Odinga, kinara wa ODM ambaye pia ni mzee heshimika katika eneo hili, na Matthew Owili, Daktari Matthew Owili ambaye ndio mwenyekiti wa tamasha na mpangilio mzima wa Piny Luo, pia amesisitiza hilo kwamba usalama upo, kila kitu sawa kabisa. Na kumbuka kabisa kutakuwa na hotuba mbalimbali, lakini zaidi pia ni kuregesha mkono pia na kuonyesha serikali kwamba wameshukuru kwa kukumbukwa pia eneo hili. Kumbuka hapa ndo kunatoka Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa kawi, lakini vile vile pia waziri wa fedha John Mbadi pia kutoka maeneo haya ya Nyanza, na pia Rebecca Miano atakuwa ni mwenye kupatiwa nafasi kama waziri wa utalii na vile vile wanyamapori.
Kawe.
Naam, tunapomalizia, sijui kama una neno jipi la kuzungumza kuwaaga tu Kijaluo napoalika wenzangu Paul Nabiswa na Michelle Ngele, kujeni tuage pamoja, manake naambiwa kuna neno ambalo lazima tulizungumze ndio wajue kwamba tumekaribishwa na tuko hapa kwa siku tatu na kikosi kizima cha NTV kupeperusha kila tangazo hadi tarehe 2 wakati wa kipute kile cha mpira.
Yeah. Na Michelle Ngele. Nabisa nafahamu umeelewa lugha kidogo ya Kijaluo.
Ehe.
Sasa kama utaongea na watu wa kutoka Nyanza unaweza waambia nini? Isechopo, kae migwena, gik moko beo kabisa, koso ang'o mineno?
Kwa kweli umenipata, lakini naweza kusema tu Amosi alafu watu wanajibu ber.
Ber.
Sio? Kwa hiyo nipo, ingawa mtu akinichokoza namwambia abiro juadi ama sio?
Aha. Abiro jari, yani utampiga. Asante.
Kwa hivyo tuko sambamba.
Sawa kabisa, uko sawa kabisa. Naona umekuwa mwenyeji kabisa.
Kabisa kabisa.
Asante sana Roslyn Obala, Paul Nabiswa, tumekuwa na Michelle Ngele na pia baadaye tutakuwa tunapata taarifa kutoka eneo hili kama tulivyokaribishwa na wenyeji wetu kaunti ya Siaya waliofanya maandalizi bomba babu kubwa kuwahi kuonekana katika ulimwengu huu, Gavana James Orengo. Tutakuwa na Macharia Mbugua pamoja na Doreen Magak pamoja na Judith Cherono Omondi kukupatia taarifa hizo. Mimi naitwa Lofty Matambo. Kwaherini kwa sasa, tupatane saa 1 na saa 3.
Asante sana.